Yesu makofi mengi. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Haleluya. Yesu asifiwe. Nataka nisikie shangwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe ambao ninao ni sehemu ya jumbe tumekuwa tukiendelea nazo. Tumeanza mkesha wa mwezi mzima. Tulianza mkesha Jumatatu na tunaona kwa kweli watu wanakuja kutoka maeneo mbalimbali, wa mjini, wa wapi wanakuja. Kumekuwa na mwitikio mzuri na tumeiona baraka kwenye mkesha pia. Kuna mmoja hapa wakati ametoka, waliondoka na bajaji, wakawa wanaenda, na kwa bahati mbaya alipoteza simu. Mungu ameingilia kati aliponipigia kwamba simu imepotea, na ameitafuta inaita, kumbe ilidondoka huko Kijenge na mtu akaichukua kaenda zake Moshi. Kwa hiyo akawa hapokei simu. Tuliingia kwenye maombi na baada ya maombi alipokea simu na akakubali kurudisha simu, kwa mpaka ilipofika jioni jana simu ya mpendwa wetu ilirudi.
Amen.
Kwa hiyo tuna namna tunaona Mungu akifanya mambo ya ajabu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mengine yako tu yanapikwa. Kuna mengine tumewaambia watu msishuhudie mpaka yakamilike, kwa sababu ukishuhudia jambo wakati lina dalili utakuwa hujamaliza. Likamilike, wengine watakuja sio muda mrefu. Kwa hiyo niwakaribisha kwenye mkesha. Tumezingatia pia kwa wale wafanyakazi tumeupa muda wa mapumziko pia. Kwa hiyo hata wafanyakazi wanaingia, hata wanafunzi wanaweza kuingia. Ni mkesha wa baraka wale waliokuwepo. Kwa hiyo tunaendelea. Hata leo tulikesha kuamkia hapa, na usiku wa leo tutakesha na kuendelea tutakesha.
Amina. Amen.
Watu ambao itabidi tugombane vizuri, vijana. Vijana. Yaani vijana mnahitaji fimbo.
Fimbo.
Dokta, vijana watakaolala nyumbani tukamwagie maji kwenye magodoro yao.
Kabisa.
Yaani wewe ndio unajitafuta alafu unalala nyumbani. Hello?
Amen.
Umenielewa? Mgeukie kijana hapo mwambie la mgambo limelia. Mpaka tarehe 30, na tarehe 30 jioni yake. Ile tarehe 30 itakuwa Jumaa ngapi? Mwisho wa mwezi itakuwa tarehe ngapi? Jumapili ya mwisho wa mwezi. Muangalie kwa kalenda zenu mara moja. Itakuwa Jumanne. Tarehe 28. 28 itakuwa Jumapili, si ndio? Kabla hatujamaliza hizo siku mbili, tarehe 28 tutakuwa na sifa ya nguvu hapo.
Amen.
Sifa ya kufa shetani.
Amen.
Nimeshaongea na vijana wangu wapiga magitaa, takuja hapa, tapiga sifa ya kuangusha ngome.
Amina.
Kwa hiyo jipange, ile siku kama una vikoba utume mtu. Amen. Wote siku hiyo tutafanya sifa ya nguvu.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Basi naomba ukae mkao wa kula sasa. Walio tayari kukaa mkao wa kula sema amen.
Amen.
Basi Baba, nakushukuru na kumwalika Roho wako mwema awe kiongozi wetu.
Asante kwa hatua hii njema, asante kwa nadhiri mbalimbali, asante kwa utumishi huu na kurudishia sifa na heshima. Tunapoelekea kwenye hatua nyingine, Bwana uwe pamoja nasi. Amen.
Amina.
Somo letu litaambatana na aina ya maombi muhimu, na usikimbie mapema kama huna sababu ya kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Leo tutaongea habari ya fahari ya mfalme. Hivyo tu, fahari ya mfalme. Kwenye maandiko tumejifunza fahari nyingi. Kwa mfano, Paulo anasema naona fahari. Fahari yake. Wengine fahari ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Tukienda kwa vijana nasema fahari ya vijana ni nguvu zao.
Amina.
Ndio fahari yake, kitu cha kujivunia kwa kijana. Sasa tuje kwenye fahari ya mfalme. Nilikuwa nataka kulifundisha jana jioni, Mungu akaniambia usilifundishe leo, akanipa ujumbe mwingine jana kwenye mkesha, leo akanipa hii. Kwa hiyo inawahusu kila mmoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuangalie, tuanze na hatua hii sasa kwamba mfalme ni nani? Mfalme ni kila mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tangu umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umekuwa mfalme. Narudia tena. Yesu alikuja kuokoa, alikuja kujitafutia wafalme, makuhani watakaomtawalia, watakaotawala pamoja naye. Kwa hiyo alipokuokoa, tangu amekuokoa, tangu siku ile ulipompokea Yesu, umekuwa mfalme. Wale wasomaji mtanisomea haraka haraka kabisa, ushike maiki nikitaja andiko lisome haraka haraka.
Amina.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kuanzia hapo. Huyu ndio mfalme ninayemuongea, na kama umeokoka wewe ni mfalme. Petro wa kwanza 2 mstari wa 9.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema hivi: bali nyinyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule,
ukuhani wa kifalme,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
watu wa milki ya Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani
Haleluya.
mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ninyi ni uzao mteule, ukuhani, taifa. Sema sisi, mimi ni uzao mteule,
Mimi ni uzao mteule,
mimi ni kuhani, mimi ni mfalme.
mimi ni kuhani, mimi ni mfalme.
Sisi ni taifa la Mungu,
Sisi ni taifa la Mungu.
tumeitwa tuzitangaze fadhili zake. Mbona mnaongea kinyonge? Sema mimi ni uzao mteule,
Mimi ni uzao mteule,
taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu.
taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu.
Sisi ni taifa la Mungu.
Sisi ni taifa la Mungu.
Sisi tuliookoka ni taifa la Mungu.
Sisi tuliookoka ni taifa la Mungu.
Tumeitwa tutangaze fadhili zake.
Tumeitwa tutangaze fadhili zake.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie, Mungu kila alipokuwa hata anamuumba Adamu, na mtaandika haya vitu vitakusaidia. Adamu mwenyewe kwenye uumbaji wake aliumbwa ili atawale. Maana yake aliumbwa kifalme, ndio maana akaambiwa ukatawale na kutiisha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aliumbwa kifalme. Kwa hiyo hata uumbaji tule kuumbwa, tumeumbwa tutawale.
Amen.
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 Hilo lishike hilo. Jambo lingine nikiendelea kufafanua tu hapo, wana wa Israeli walipokuwa Misri ni taifa lililotekwa, ni taifa lililoenda kuwa mtumwa, na Mungu hakufurahiwa na ile namna ambavyo Farao, japo ilikuwa ni ahadi, na nimewahi kusema kwamba sio kwa sababu Mungu alikusudia waende pamoja, kwamba alimwambia Ibrahimu, ila Ibrahimu anaweza akawa sababu kubwa. Unajua si wengi wanaelewa, wanaweza wasema hii Mungu ulijua watu wanaenda Misri, alafu ukamwambia Ibrahimu uzao wako utaenda Misri, utakaa huko miaka 400, utarudi, kisha utarudi hapa. Kwa nini Mungu anamwambia Ibrahimu tena kwamba uzao wako utaenda utumwani? Nini kimetokea? Kwa nini Mungu aliruhusu waingie utumwani? Sio Mungu. Ibrahimu ndio mwenye makosa. Kwa sababu Mwanzo 12:10 inatuonyesha wakati kulipokuwa na njaa katika nchi, Ibrahimu alienda Misri kwa muda. Kitendo cha kwenda Misri kwa muda, alifungulia mlango wa uzao wake kwenda Misri kwa muda. Kwa hiyo Mungu alipomwambia uzao wako utaenda Misri kwa muda, alichopaswa Ibrahimu ni kumuuliza Mungu ni nini sababu mpaka tukatumikishwe. Mungu amwambie hiyo ni njia uliyoianzisha kama kiongozi, kama mwenye agano, kama mtu niliyekutoa, ulianzisha mwenyewe kwenda Misri. Kwa hiyo haribu huo msingi ili wasiende.
Amina.
Hello.
Amen.
Lakini badala yake hakujua hilo, akaona sawa, wakaenda na wakarudi. Angalia kilichowapeleka ni njaa. Angalia Ibrahimu naye Mwanzo 12:10, kilichompeleka Misri ni njaa. Unachoamua kwenye matatizo yako, yale maamuzi yatawagharimu mpaka kizazi chako kinachofuata. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Ibrahimu ameharibu msingi. Sio unaona shida unaenda kutafuta mtu eti ngoja nipate wa kunilipia kodi ya nyumba, hali ni ngumu, hata Mungu anaona, ngoja nitafute mchepuko. Sikiliza, na watoto wako watachepuka kwa sababu wewe ni mtu wa agano uliyeanzisha, lazima watakufuata. Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiokoka alafu ukarudi nyuma, alafu baadaye ukaja tena ukaendelea na uokovu, unaowazaa nao wataokoka, watarudi nyuma, watakuja kuendelea. Usiwalaumu, usiwachape.
Amen.
Sijasikia amina.
Amen.
Sijasikia amina.
Amen.
Kwa hiyo hili ni taifa lililokuja utumwani. Sababu nani? Ibrahimu. Sasa hilo sio somo langu la leo, nirudi kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Israeli ilikuwa ni taifa, ni ufalme uliokuwa umeenda utumwani. Mungu anataka kuwarudisha kwenye milki, kwa sababu milki, Mungu alipomuita Ibrahimu alimpeleka nchi inayoitwa ya Kanaani, na kule akaanzisha mji, akajenga hema kule, akaanzisha ufalme wake ambao ni wa kwake na kizazi chake. Kosa alilofanya ni kuondoka kurudi Misri kwa muda. Ninyi mnaojichanganya changanya na dhambi, unaenda mara unazini unarudi, humkomoi mtu, unajimaliza wewe na uzao wako. Mungu hupatiliza wana kizazi cha kwanza mpaka cha nne maasi, kwamba baba alikosea. Sikia, Yesu anawaambia watu kijalizeni kibaba cha baba zenu, maana yake na wenyewe watajikuta wanaingia. Si kama naeleweka.
Amina.
Chunga sana dhambi unayofanya, inagharimu wengine. Maandiko anasema Adamu alifanya dhambi, mwanadamu wa kwanza alitenda dhambi, ile dhambi ikatufikia hata sisi tusiojua dhambi.
Tulifikiwa na hiyo dhambi. Warumi 5 Bwana 12 inasema tukafikiwa hata sisi tusiojua dhambi tukajikuta tumeingia, tumerithi dhambi. Kuna namna unafanya makosa, kuna namna unatoka kanisani unaenda kwenye ushirikina, uzao wako utaenda kwenye ushirikina. Kwa nini unaenda? Ni kwa sababu wewe ndio sababu. Wewe uliokoka umezaa watoto, alafu wewe unajichanganya changanya, unataka watoto wawe wema. Chungwa litazaa chungwa na limao litazaa limao.
Amen.
Lo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuchunge sana. Chunga maisha yako. Mwambie mwenzako chunga maisha yako. Mwambie chunga unayoyafanya. Ndio utakuta Daudi anatubu. Unajua Daudi amemuua mke wa Uria, alafu amemchukua Uria mume wake. Ile dhambi ni mbaya sana. Nguvu hii imetoka wapi? Nguvu hii imetoka wapi? Unaua mume wa mtu, unachukua mke wake, imetoka wapi? Daudi anapoomba anasema mama yangu, mama yangu alinitungia mimba hatiani. Zaburi ya 51 mstari wa 5, mama yangu alinitungia mimba hatiani. Nimezaliwa katika hali ya uovu. Kinachonisababisha nayoyafanya ni nimezaliwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinichukua mimba hatiani. Anaonyesha kwamba kilichofanyika na mama yake ndio matunda ya anachokifanya. Kwa hiyo nimekuja hapa, Israeli walienda utumwani, ndi taifa lililowekwa utumwani, sio mpango wa Mungu kwenda utumwani. Nilikuwa najibu hilo swali, ni Ibrahimu makosa yake yamesababisha. Nimeeleweka?
Amina.
Nimeeleweka?
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye eneo lingine, eneo hili la ufalme. Ukisoma wana wa Israeli nao Mungu alikuwa anawakomboa kutoka Misri. Maana yake alikuwa anaurudisha, anaukomboa ufalme uliotekwa. Alikuwa anaukomboa ufalme uliotekwa na ukuhani, anaurudisha kwenye himaya, kwenye utawala. Alikuwa anaurudisha ufalme uliopoteza madaraka ukaingia kutumikishwa, alikuwa anaurudisha huo ufalme urudi madarakani. Kutoka 19 mstari wa 6, msomaji chap chap. Kutoka 19 mstari wa 6. Aha.
Toka sura 19 mstari wa 6. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani
Nanyi mtakuwa kwangu. Fikiri hao wanaokombolewa nao, kama si pia tulivyokombolewa tukaitwa ufalme wa makuhani, tumekusudiwa na hawa nao hivyo hivyo wanakuwa, nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani. Endelea.
na taifa takatifu.
Na taifa takatifu.
Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli.
Haleluya.
Amina.
Mtakuwa kwangu ukuhani, ufalme. Sikiliza mtu wa Mungu, sisi ni wafalme. Sema mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Sema sisi ni wafalme.
Sisi ni wafalme.
Hatukuletwa duniani kama tuishi kama watoto wa mtaani. Sisi tuna amri juu ya nchi yetu, amri juu ya kijiji chetu, tuna amri juu ya familia zetu.
Amina. Amen. Amen.
Ufalme uko ndani yetu.
Amina.
Tumeitwa kuwa wafalme. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeeleweka?
Amina.
Nimeeleweka?
Amen.
Wao nao walikombolewa ili wawe nini? Wafalme. Tuko sawa?
Amen.
Andika. Tunapookoka, kinachosababisha ufalme ndani yetu, tunapookoka kinachosababisha ufalme ndani yetu ni utawala wa Mungu uliotoka juu unaokuja kuishi ndani yetu. Yaani wewe sio mfalme kwa sababu tu ni mfalme.
Maana leo ninaona maombi tutakayofanya, kila mtu akatembea kifalme atakuwa na amri.
Amen.
Taamuru lolote litatokea.
Amen.
Kinachosababisha ule ufalme ndani yetu ni ufalme wa juu, Mungu Baba, Mwana na Roho waje ndani yetu. Wanapokuja ndani yetu sasa ndio inakuwa ufalme. Ndio maana baada ya kuokoka Mungu anakuja, Baba, Mwana, Roho wanakuja ndani ya Yohana 14:23, mkilishika neno langu mimi na Baba tutakuja, tutafanya makao ndani yenu, tutafanya makao ndani yenu. Kwa kitendo cha kwamba wamekuja, ule ni ufalme. Yaani hapo ulipo unatembea na ufalme. Ijapo nitakwambia kuna ufalme umegawanyika katika sehemu kuu mbili, huu ufalme wote ni ufalme, lakini uko kwa sehemu mbili. Sasa okay, Luka 17:20, Luka 17:20. Utaona huo ufalme. Yesu anauliza, anasema, anawaambia wanafunzi, Luka 17:20. Pata somo.
Luka sura 17 mstari wa 20. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Alipoulizwa na Mafarisayo ufalme wa Mungu utakuja lini?
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza,
Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa,
wala hawatasema tazama upo huku
wala hawatasema tazama huko huko au kule.
au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Sema ufalme wa Mungu umo ndani yangu.
Ufalme wa Mungu umo ndani yangu.
Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Yohana 14:23, Baba na Mwana walipoingia ndani, tayari ufalme umeingia ndani. Tunakubaliana hapo?
Amen.
Tunaelewana hapo?
Amen.
Ufalme uko ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, twende kwenye eneo jingine. Ninaenda haraka, ndio maana ninapenda uandike. Kuna falme mbili. Huu ufalme umegawanyika kwenye sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ufalme usio na nguvu, na sehemu ya pili ni ufalme wenye nguvu. Sehemu ya kwanza ni ufalme usio na nguvu, sehemu ya pili ni ufalme wenye nguvu. Wote tumeokoka, sawa. Wote tuna Yesu, sawa. Lakini wako wenye nguvu na ambao hawana nguvu. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Okay, sikia. Yesu alitembea na wanafunzi wake. Wanafunzi wake walikuwa na ufalme usio na nguvu. Yesu alikuwa na ufalme wenye nguvu. Okay, sikia. Hii Luka tuliyoisoma anasema watakapouliza wakasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuulizwa au watu wawaambie huko huku wala kule. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Tayari kila aliyeokoka, waliokoka wote hapa, wote mna ufalme.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Sawa sawa.
Amina.
Lakini pamoja na huu ufalme kuja, Yesu anakuja kutabiri mahali pengine. Ufalme wenye nguvu ni huu. Fungua kitabu cha Marko 9 mstari wa kwanza. Marko 9 mstari wa kwanza. Ufalme wenye nguvu anakuja kusema, hasemi tena ufalme utakuja, anasema ufalme wa nguvu utakuja na nguvu. Maana yake ufalme ulikuwepo, ulikuwa ndani yao, lakini kilichosalia ni nguvu ya ufalme. Unasikia wakati wanasema kuna nguvu ya dola. Haleluya.
Amina.
Marko 9:1.
Marko sura 9 mstari wa kwanza. Akawaambia, amini nawaambia,
Amini nawaambia,
pana watu katika hawa wasimamao hapa
pana watu katika hao wasimamao hapa
ambao hawataonja mauti kabisa,
hawataonja mauti kabisa.
hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu.
Yaani hivi unanielewa? Unanielewa?
Hili andiko ukienda kwa mtu kikawaida atakwambia ni mpaka Yesu arudi. Sio? Maana kama anakuambia hutaonja mauti kabisa, na ingali wale waliokuwa wanaongea nao wamekufa, sasa mbona wameonja mauti? Andiko bila roho unaweza, unasema roho huuisha. Andiko huua, ila roho huuisha, anauisha.
Amina.
Unaweza ukalitafsiri likakuchanganya kabisa. Nimeona watu wengine wanahubiri mitandaoni wanaweka challenge fulani kama maandiko yamewachanganya. Tunahitaji neema
Amen.
ya ufunuo na muhitaji roho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Sasa swali linakuja, kwa nini huyu Yesu yeye yupo duniani?
Amen.
Ni yeye amekuja, lakini anasema pana watu katika hao ambao hawataonja mauti hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Sio kwamba umekuja tu, umekuja kwa nguvu. Kwa nguvu upi? Mkamuuliza mimi anasema Yesu alikuwa anatabiri kuja kwake. Hakusema ni kuna watu hawatakufa kabla ya kuona nimerudi. Hakusema hivyo. Amesema ufalme. Lo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nianze kwa hivyo utaelewa. Nianze kwa hivyo. Ufalme waliokuwa nao au tunaokuwa nao usio na nguvu ni ufalme ule ambao ndani yako anakuja Baba na Mwana. Andika Baba na Mwana. Huu ufalme hauna, yani Yesu na Mungu wanaoingia ndani yako. Andika hiyo, itakusaidia na utaelewa tu nikifafanua. Alafu namba mbili, ufalme wenye nguvu unakuja baada ya Roho Mtakatifu kuja ndani ya mtu. Maana yake ukisema nimeokoka, tayari una ufalme, ila ufalme wako hauna nguvu. Lakini pale utakapojazwa Roho Mtakatifu, ndio maana kuna umuhimu wa kanisa watu wajazwe Roho Mtakatifu.
Amina.
Unapojazwa Roho Mtakatifu, sasa ndio imekuja ufalme umekuja kwako kwa nguvu.
Amen.
Alipokuwa anaongea na hawa watu, Roho Mtakatifu alikuwa hajaja kwao. Kwa hiyo akawaambia kuna watu hawataonja mauti, maana hata Yuda atakufa hatakutana na hiyo siku. Lakini kuna watu lazima wapokee Roho Mtakatifu hapo.
Amen.
Nguvu. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Ile ni darasa. Ndio maana napenda kama unajua kusoma na kuandika, uwe unakuja na daftari. Huwezi kuyashika haya yote bila kuandika. Otherwise kama hujui kuandika uwezi, Mungu atakupa neema. Na kila mtu anunue notebook. Hii mambo ya kubeba vikaratasi sitaki. Hii ni shule ya Mungu.
Amen.
Shuleni ukienda bila counter book hata unaulizwa iko wapi. Na kwa sababu ya neema inayopita, Jumapili ijayo nitapita kwanza kukagua notebook za watu.
Amina.
Hello?
Amen.
Usinidanganye unaandika kwenye simu, kwa sababu simu inaweza ikacorrupt wakati wowote. Some.
Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu.
Aha, ufalme uko ndani yenu, kilichobakia ni nini? Nguvu.
Nguvu.
Mtapokea nguvu
Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Asante. Samaria na mwisho wa nchi. Twende hapo. Kwa hiyo tumekubaliana nguvu ya ufalme ni Roho Mtakatifu. Tuko sawa?
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wale walikuwa hawajajazwa. Ndio maana Yesu anawaambia kabla ufalme haujaja kwa nguvu, msiondoke hapa. Kaeni huku. Ufalme mnao, ufalme uko ndani yenu. Watakapouliza uliza upo ndani yenu. Lakini sasa uliobaki ni ufalme wa nguvu uje. Yawezekana mlikuwa mnaenda kutoa pepo kwa oda, kwamba nendeni mkatoe, mnapewa mamlaka ya mwenye oda, lakini sasa hivi nguvu itakapokuja hamtashindwa kutoa pepo.
Amina.
Okay, sikia. Wakati ule kuna wakati wamemwombea mtu mwenye pepo la kifafa, alafu lile pepo alikutoka, wakamwendea Yesu. Wale watu hawakuchoka, wakaona ameshindwa, ngoja tuende kwa mkubwa wao. Wakaenda kwa Yesu. Yesu akamtoa yule pepo. Sasa wanafunzi wakaja kwa faragha, yani kwa kificho, kwa namna fulani kumwambia Bwana, sisi tumejaribu kutoa pepo tumeshindwa. Imekuwaje wewe umetoa kirahisi, kwani sisi tumekosea nini? Akawaambia mambo mengine hayawezekani ila kwa kusali na kufunga. Lakini aliwaambia pia imani yao ilikuwa imetendeka. Lakini sikia, sio imani tu ilikuwa imetendeka, lakini pia walikuwa hawana nguvu. Hello.
Amen.
Wewe unaelewa kwa nini Yesu alipokufa tu ghafla Petro akarudi baharini? Alikuwa hana nguvu. Ukiona mtu anazamazama kwa dhambi hana Roho Mtakatifu. Hello?
Amen.
Na watu ambao hawana Roho Mtakatifu ndio wanaojichanganya, anaenda huku, yani ni wasumbufu sana kanisani. Hawatupatiani usingizi. Anaingia mara leo amechepuka pale, mara yuko pale. Lakini mwenye Roho Mtakatifu kuna sheria ya Roho wa uzima.
Amina.
Inaongoza ndani yake.
Amen.
Inamkataza mabaya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uende ukasema najificha askofu asinione, unafika mahali hofu ya Mungu inakutawala.
Amina.
Unaacha dhambi kwa sababu una hofu ya Mungu.
Amen.
Kanisa, mjazwe Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Petro anarudi baharini kuvua, anarudia kazi yake. Yesu alipokuja mwisho, wanipenda kuliko hawa, lisha kondoo zangu. Wanipenda kuliko hawa, chunga kondoo zangu. Wanipenda kuliko hawa. Petro anahuzunika, lakini Yesu alijua, akamrehemu tu, lakini aliwaambia sasa, Bwana, ili msirudi tena baharini, nikiondoka hapa subirini huku. Wakakaa zaidi ya siku 50, ndo wakajazwa Roho, wakatoka wakahubiri. Yule aliyekuwa mwoga akaendelea kuhubiri injili ya kweli, akamtangaza Mungu wa kweli.
Amen.
Saa imefika, lazima kanisa lisimame kwenye nguvu.
Amen.
Nguvu ya kanisa ionekane.
Amen. Amen.
Kanisa la kwanza lilipojaa Roho, angalia, wanaenda Antiokia. Maandiko anasema watu wa Antiokia wanasema hawa ni Wakristo. Kwa nini? Walionekana wakitoa pepo, walionekana viwete wanatembea pale, walionekana vipofu wanatembea, wakasema hawa ni Wakristo.
Amen. Amen.
Kanisa la leo lazima tufike hapo, kule mtaani wajue, waseme waliopindua ulimwengu wamefika na huku pia, waliopindua ulimwengu wamefika na huku, maana viwete watatembea huko,
Amen. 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 Amen.
viziwi watasikia huko, wakiwa na mtu mwenye pepo watamkimbizia nyumbani kwao.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sema, ee Bwana, amsha nguvu zako ndani yangu tena, fufua kazi yako katikati ya miaka yangu, huduma iliyokufa.
Ee Bwana, amsha nguvu zako ndani yangu tena, fufua kazi yako katikati ya miaka yangu, huduma iliyokufa.
Ee Bwana, nitie nguvu tena, niamshe tena, nifufue tena kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, nitie nguvu tena, niamshe tena, nifufue tena kwa jina la Yesu.
Nakataa udhaifu, nakataa udhaifu, nakataa udhaifu.
Nakataa udhaifu, nakataa udhaifu, nakataa udhaifu.
Nataka ufalme wa nguvu, nataka niishi kama mfalme.
Nataka ufalme wa nguvu, nataka niishi kama mfalme.
Dunia ijue mwana wa Mungu amepita.
Dunia ijue mwana wa Mungu amepita.
Kazi yako ikadhihirike, kazi yako ikadhihirike, iweke tofauti kati yangu na watu wa dunia, iweke tofauti kati Na watu wa dunia katika jina la Yesu.
Kazi yako ikajizi.
Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Najua saa ingine watu wanatudharau ovyo, hatujadhihirishwa bado, na maandiko yanasema lazima wana wa Mungu wadhihirishwe. Na huu ndio wakati lazima wana wa Mungu wadhihirishwe.
Amen. Amen.
Nasema utapita hata kivuli kitaponya kama cha Petro.
Amen. Amen.
Utapita mapepo yatakimbia yenyewe.
Amen.
Utapita utaombea wagonjwa watapona.
Amen.
Lazima idhihirike.
Amen.
Yesu akasema mtu aliyeniamini kazi nifanyazo atafanya na kubwa kuliko hizo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia binti, saa ingine hawajakuelewa, tembea na nguvu za Mungu, utaheshimika tu.
Amen.
Sikiliza, huku kanisani hatuji tuvae vimini ili watupende. Hatuvai mibano ili watupende. Vuna nguvu ya Mungu, tembea nayo, watakukimbilia, watakutafuta, watakutafuta.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tuonyeshe nguvu za Mungu.
Amina.
Kijana, nakwambia nguvu ya Mungu ni ya tofauti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Najua wakati sijaanza kuoa nililetewa wadada walikuja zaidi ya 20, wakaniandikia na barua, ninazo, nimeziweka ukumbusho, nakupenda. Sikuwa na hela, nilikuwa na upako. Sikuwa na hela, nilikuwa na upako.
Amen. Amen.
Mwingine anasema unajua kaka yangu anasema huyo shemeji yangu si na nini. Nikaambia okay, subiri Bwana atafanya, mtuombe Mungu afanye.
Amen.
Walikuwa wanapapatika, wanaokuringia ringia, tafuta nguvu ya Mungu,
Amen. Amen.
muonyeshe Mungu wako.
Amen.
Mgeukie jirani yako muulize, wewe unaonyesha nini? Makalio. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Mfalme wa nguvu apite mahali waseme huyo ni mfalme amepita.
Amen.
Nilikuwa na kundi moja la maombi, nikawafundisha somo la ufalme. Alafu tulikuwa tunatoka usiku saa 8 saa 9. Mchungaji wa Songwe akija atawahadithia. Wale walikuwa ndio washirika wangu wa ile maombi ya usiku. Alafu tunapita, kuna mambwa njiani huko saa 9 saa 8 mnaenda ibada. Na mimi nawapitia wote. Wengine wanatembea mpaka na fimbo. Mimi nilikuwa naamuru mbwa kwa jina la Yesu, funga kinywa chako. Mbwa anaanza kukohoa, anarudi kwenye fence. Hiyo ndio mamlaka ya kifalme.
Amen.
Nikaja nikawafundisha na wenyewe wakaanza kutumia ile mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia leo naamsha ufalme wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naamsha ukuhani wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Utaamuru mambo yatatokea.
Amen.
Utatamka mambo yatatokea.
Amen.
Umefika wakati wanaotunyanyasa, wanaoshambulia kanisa, tutamke kwa amri ya walinzi kwamba Nebukadneza, nenda ukale majani porini.
Amen. Amen.
Ukale majani porini, wataenda kula majani.
Amen. Amen.
Sema kwa jina la Yesu, wale wachawi wanaotushambulia, wanaopambana na mimi, kwa amri ya kifalme naamuru waende porini, wakale majani kama ng'ombe, wakale majani kwa amri ya kifalme.
Kwa jina la Yesu, wale wachawi wanaotushambulia, wanaopambana na mimi, kwa amri ya kifalme, naamuru waende porini, wakale majani kama ng'ombe, wakale majani kwa amri ya kifalme.
Nimeamuru wanaonizuia nirudi nyuma, wanaonifanya nisiendelee, wanaoleta magonjwa kwangu, waliopanga mauti kwangu, wanaonena mabaya juu ya kanisa, kwa amri ya walinzi waende porini, wakale majani kama ng'ombe, ili ijulikane wafalme wako kazini, katika jina la Yesu.
Nimeamuru wanaonizuia nirudi nyuma, wanaonifanya nisiendelee, wanaoleta magonjwa kwangu, wanaopanga mauti kwangu, wanaonena mabaya juu ya kanisa, kwa amri ya walinzi waende porini, wakale majani kanga, wafalme wako kazini, katika jina la
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Amen. Amen.
Hayo makofi hayatoshi ya kwenda kuhamisha nyasi, wakale nyasi wameyateka.
Amen. Amen.
Mbali walioinua vita juu yako Bwana, kwa amri ya kifalme.
Amen.
Umefika wakati,
Amina.
umefika wakati, lazima tuonyeshe makali yetu, lazima tuonyeshe makali yetu.
Amen. Amen. Amen.
Kitabu cha Zaburi ya 8 mstari wa 2, ameweka misingi ya nguvu. Sasa kama misingi ya nguvu tunayo, kwani tusitumie misingi ya nguvu? Mume wako akuja anasema nitakupiga, unamtisha, anasema kwa jina la Yesu hutainua mkono wangu unipiga. Akifika amelegea, anakuja na kakitenge, mke wangu nimekuja. Asubuhi anasema nakupiga, kumbe anakuletea kitenge. Amri, amri. Sema nina amri kwa jina la Yesu.
Nina amri kwa jina la Yesu.
Sema nina amri kwa jina la Yesu. Nimepewa amri, nimepewa nguvu ya kutamka.
Nimepewa nguvu ya kutamka.
Sema mimi ni mfalme. Piga kifua, sema mimi ni mfalme. Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Lazima kieleweke.
Lazima kieleweke.
Hebu simama kifalme kidogo, utamke maneno.
Amina.
Katilia mbali umaskini, maana ufalme unaongea. Hii ni kauli ya mfalme, inasema ufukara basi. Hiyo kauli ya mfalme inasema magonjwa basi. Kauli ya kifalme inasema mateso basi, magomvi basi, vita vimeisha. Tangaza kifalme kwa jina la Yesu Kristo. Tangaza hiyo hali, hali ya maumivu, hali ya mateso kwako, amuru kifalme ya kwamba ukiwa mfalme unaamuru. Wewe ni uzao mteule, wewe ni ukuhani mtakatifu, wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Kanisa tutamke ya kwamba hali mbaya inaondoka, hali ya mauti inaondoka. Tunakataa hali ya utumwa, tunakataa hali ya kunyanyaswa na wenye nyumba. Tunakataa leo kwamba hatutaendelea kuishi kwenye nyumba kwa amri ya kifalme, kwamba hatutaendelea kupanga kwa hali ya kifalme, kwamba hatutaendelea kuwa na maisha magumu. Tamka kifalme ya kwamba hatutaishi tena kama omba omba. Sisi sio omba omba. Ramakosa, ramakosia, rabayasa yamandokata. Wanashambulia kazi yako, wanashambulia biashara yako, wanashambulia miradi yako, wanashambulia watoto wako. Kwa amri ya kifalme tamka kwamba hao watoto wataenda chuo kikuu. Kwa amri ya kifalme tamka kwamba utafanikiwa, utaishi sana, utatangaza habari njema. Kwa amri ya kifalme lazima Bwana afanye jambo ambalo dunia itashangaa, dunia itashangaa. Watasema hakika huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Wataona ishara, wataona ajabu, na maandiko yasema ishara zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Tutaanza kutoa pepo, tutasema kwa lugha mpya, rapo kusaka rabosa mandorobo kusa indiri ya mantarabosa rabaya sikarabo kandorobosa karabo rimantarabosika. Kwa jina la Yesu, hali ya manyanyaso wafalme tumekataa, tumekataa kwamba hakuna manyanyaso, hakuna kunenwa nenwa vibaya tena, hakuna kushambuliwa shambuliwa tena. Tunakataa hali ya kudharauliwa, tunakataa. Thamani yetu ni kubwa, thamani yetu ni kubwa, thamani yetu ni kubwa, thamani yetu ni kubwa, thamani yetu ni kubwa. Rapakosha Mandorobos, rapapaya, rimandorobobo, rikapayasika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu tuwakanyage wale wachawi waliosimama juu ya huduma hii. Wanapopiga vita huduma kanisa, wanakupiga na wewe uliyeko huko. Wakisete chini, amuru sasa mambo matatu, mambo matatu. Leo.